We can solve our problems without paralyzing service delivery.
Shule ya upili ya wavulana ya Nambale katika kaunti ya Busia inakadiria hasara baada ya moto kuzuka na kuteketeza bweni la wanafunzi wapatao 80. Kulingana na mwalimu mkuu wa shule hiyo Tom Mboya Amadi, wanafunzi walipoteza bidhaa zao ikiwemo malazi, vitabu na nguo. Watahiniwa wa kidato cha nne wanaojiandaa kwa mtihani wa KCSE wakiathiriwa pakubwa. Ametoa wito kwa wahisani kujitokeza na kutoa msaada kwa shule hiyo ili kuwawezesha kuendelea na shughuli za masomo. Akizungumza baada ya kuzuru shule hiyo kutathmini uharibifu wa bweni hilo, gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma ameahidi kusaidia shule hiyo huku akishauri wanafunzi kuwa watulivu wakati huu wa changamoto.
Mimi naitwa Mohamed Nur.
As they come back, they will need to have blankets. They will need to have personal effects like soap and so on. Most of the things which are burnt. They are from folks who have lost their notes in that damage. And most of them are still at home, so they may not, they may be forced to rewrite their notes for them to start revising for the exam.
God has made sure that no life was lost. But we are also saying you are not responsible for this problem. Investigations are going on. It's not a good